Kama tulivyowaambia wasikilizaji wetu, siku ya leo tutakuwa tuna mgeni ambapo tutakwenda kuzungumzia mada, na niwaambie kwanza mada alafu ndo tumkaribishe mgeni. Mada yetu ya leo inasema kwamba kuna baadhi ya vijana wa kike na wa kiume wanaishi wote na bahati mbaya nyumbani kwao hawafahamu au wazazi hawajui.
Na kwao hawajui. Je, ni sahihi?
Je, ni sahihi? Na kama sio sahihi inatakiwa iweje? Sasa mgeni wetu wa leo ndo atakwenda kutujuza yote hayo.
Dunia imeshakuwa kijiji. Kwa hiyo sasa ni maisha tunaanza kuiga pia maisha ya nje.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na pia ni vitu ambavyo vinaweza vikazuilika, lakini kuna muda mwingine vitu havizuiliki. Yani kuna jinsi ulimwengu unavyozidi kukua ndivyo maisha yanazidi kubadilika.
Ndio. Ya.
Ni kosa kivipi? Tunaanza tu kwanza kiutamaduni ama kidesturi, lakini pia kiimani, lakini pia hata kisheria ni kosa kwa vitu vitatu.
Ndio. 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 Kwa vitu vitatu sasa turejelee kwa faida ya msikilizaji: kiutamaduni, kiimani, kisheria.
Yes. Yeah. Na kisheria ni kosa kwa sababu tukianza tu kawaida kimwili, maanake tukianza kimila, maanake hauwezi ukaishi na mtu ambaye haujui ametoka wapi, yani haujui background yake, kwa sababu ukiangalia sheria ya ndoa mpaka 2006, ukiangalia vipengele na vifungu tofauti, kuna sehemu inaandika prohibition ama restriction to marriage.
Ni kosa. Ndio. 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 Ndio.
Kuna vifungu ambavyo vinakataza ama vinazuia ndoa, na hakuna ndoa kabla ya mahusiano.
Ndio.
Kwa sasa tunapoanza kwamba unapokuwa unaishi na mtu haujui kwao, haujui historia ya kwao, sababu zinakuwa nyingi. Ukiangalia restriction to marriage, inawezekana yule mtu ni ndugu yako wa damu ama sio wa damu.
Ndio. Ndio.
Inawezekana huyo mtu ni mtu wako wa karibu, lakini haujui.
Ndio.
Kwa tunaposema tunapelekana kwanza nyumbani, kumbe unaweza kuwa unaishi mtu ni dada yako ama ni ndugu yako na haujui.
Ndio.
Lakini pia ukirudi kwamba ukienda tena kwamba inawezekana ukawa unaishi na mtu ana matatizo ya akili.
Afya ya akili.
Na ndio maana ukiangalia zamani tulikuwa tunachaguliwa wake ama waume. Kwa sababu gani?
Ndio.
Hiyo system nilikuwa naipenda na ingeendelea. Kwa sababu wazazi wanapochagua, manake wanajua historia na background ya ile familia.
Ndio. Ndio.
Wale watu ni wavivu, wale watu hawapendi kazi. Kwa hiyo unapochaguliwa kwamba usiende ile sehemu, wanakuwa wameona kimwili na kiroho na wanajua.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Manake unakaa na mtu, kitu cha kwanza haujamlipia mahari, kimila, kibibilia, kidini na hata pia kisheria.
Ndio. Ndio.
Manake unakaa na mtu bila uhalali wa wewe kuwa naye.
Wa wewe kuwa naye. Ndio.
Wazazi hawajui, wewe umeshavuta mke.
Ndio.
Na ndio maana makabila mengine ama mila zingine unapigwa penalty ama fine.
Ndio.
Manake umeshaonja mboga jikoni. Na ni kosa kubwa sana. Kwa sasa kwa kiufupi tu nimepita hizo nyanja tatu kwamba ni kosa, kwa sababu ukiangalia pia kwenye Biblia tunaona kwamba Abimeleki alimchukuaga mke wa Ibrahim, Sara, lakini pia akaja akataa kumchukua tena mke wa Isaka.
Ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio.
Mungu akamwambia wewe ni mtu mfu. Kwa hiyo unapoishi na mtu pia ni haumjui ama hamjuani vizuri, pia ni hatari kwa afya yako kimwili na kiroho.
Ndio. Ndio.
Manake huyo mtu unaweza kuwa umechukua mke wa mtu alafu haujui.
Ndio.
Ndio maana Mungu akamwambia Abimeleki, wewe ni mtu mfu tayari, wewe ushakufa.
Ndio.
Manake uko na mke wa mtu.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokuwa tunatambulishana, manake pia ni kwa ajili ya, unaweza ukaja ukawa na mtu kumbe ameshaolewa ama ameolewa, ndoa yake imemshinda, akaja kwako mkaanza kuishi.
Ndio.
Hiyo ni hatari kwa afya yako tayari.
Ndio.